Tupo kwenye mwezi wa madavidavi na tarehe 14 ndio kilele chenyewe, naweza nikasema kitu kama hivyo, na tunaona wasanii mbalimbali wakiandaa matamasha mbalimbali especially katika kurudisha mashabiki zao, lakini vile vile kuna semina mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hivi hususan katika masuala mazima ya mahusiano. Mimi naitwa Official LIZYMAH wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official LIZYMAH kwa kupata more updates. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa mchekeshaji kutokea nchini Kenya, namzungumzia Eric Omondi, ameweza kushare na sisi video katika peji yake ya Instagram. Kama unavyojua Eric Omondi anatarajia kufanya show yake hapa nchini Tanzania tarehe 14 ambayo ndio siku ya Valentine Day, lakini vile vile kuna clip ameamua kushare na sisi kupitia peji yake ya Instagram. Clip hiyo bwana inamuonesha Eric Omondi akiwa na bodyguard nyuma akiwa amemuigizia Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile bodyguard ambaye yuko nyuma ya Eric Omondi, mchekeshaji mwenzie kutokea nchini Kenya huko huko, namzungumzia Mamito. Ni mtu ambaye amekuja Tanzania mara nyingi sana, hususan katika kufanya show especially stand up comedy. Sasa kupitia page yake ya Instagram, Eric Omondi ameamua kushare na sisi hii info, ambapo amepost hiyo video ambayo ikimuonesha akimwigizia Mama Samia Suluhu Hasani, lakini vile vile akiwa na bodyguard wake Mamito, yes. Na kwenye caption inaweza kuandika Arusha February 14 Valentine's Day, Eric Omondi live at Kokoriko Annex. Yes, ni kitu ambacho ameweza kushare kupitia page yake ya Instagram na kumalizia na kuweka emoji za kucheka na kumtag Mamito Eunice. Ni kitu ambacho Eric Omondi ameamua kushare na sisi kupitia page yake ya Instagram. Mimi ni sio mwongeaji sana bwana, before sija sound out nitawekea hiyo video ya Eric Omondi uweze kumtazama jinsi anavyoongea, jinsi anavyotembea, yes, na kitu kama hicho hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Official LIZYMAH wa Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official LIZYMAH kwa kupata more updates.
Njoo, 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 njoo. Waziri yupi? Huyo hapo kulia au kushoto?
Huyu wa kushoto, huyu mwingine wa kulia
Kushoto. Achana bibi yake. Usimwangalie, usimwangalie, usimwangalie. Watanzania oye!
Mama harakisha, mimi ninakazwa,
Wamama oye! Watanzania oye! Ila tumekuja kuopa, tulia nimalize kata tuende tulia.
ninakazwa.
Kitu moja ningependa kuambia ni upendo. Acha kuimba tafadhali. Ni upendo, umoja, utamaduni, ila tu wagani wale wale kushoto makulia.
Tururu. Ah, wale watoto wamesimama pale wanafanana na Diamond. Wale pale mbele kulia, ah, watoto wale wa Diamond kabisa.
Ile maneno tunaambia watu wa Singida, Dodo njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Mtoto. Mtoto wewe. Mtoto kafanana na nani? Hebu ondoa barakoa. Hebu ondoa barakoa.
Diamond, Diamond.
Mtoto wa Diamond huyu. Sivyo? Mtoto wa Diamond huyu. Kichwa Diamond, mdomo Diamond, masikio ya Hamisa. Masikio ya Hamisa, sivyo? Hebu dance kidogo, dance kidogo. Dance kidogo. Diamond huyo basi. Tuwe na shule ya Diamond Primary
Wasafi Diaper
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi Diapers
Primary
kwa watoto wa Diamond. Tuwe na Wasafi kipi? Maternity.
Maternity
Ama sivyo?
Toy Shop
Ya? Na pia tuwe na Diamond Toy Shop. Ila amna baby shop. Ila tutunze Diamond kama jimbo.
Wasafi Mattress.
Jimbo. Na kwa Diamond mwenyewe tumpatie Wasafi Mattresses.
Jimbo kivyake.
Wasafi nini? Mattresses, sivyo? Ila tukimalizia, ningependa DJ atuchezee ile wimbo wa Zuchu wa Tanzania.
Hapana, tufanye TikTok mama, tufanye TikTok.
Watu wapendi hiyo, wapendi wimbo wa Zuchu.
Hapana, wanataka TikTok.
Ila naambiwa kuna ile mpya inaitwa TikTok.
Ai, chu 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 chu.
Mwataka TikTok?